Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ametoa onyo kali akisema kuwa Iran haitajizuia tena ikiwa miundombinu yake itakabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara. Waziri huyo wa mambo ya nje Bwana Araghchi ametoa onyo kali akisema kwamba Iran itashambulia vikali miundombinu ya nchi zingine ikiwa kutakuwa na mashambulizi ya miundombinu yake ambayo imekuwa ikifanyika wakati huu. Kupitia ujumbe uliotumwa kwenye akaunti yake ya X siku ya Alhamisi, Araghchi alisisitiza kwamba jibu la mashambulizi ya hivi karibuni la Israel dhidi ya miundombinu ya Iran ni sehemu ndogo tu ya uwezo wa Iran. Utawala wa Israel ulishambulia sehemu ya miundombinu ya mafuta na nishati ya Iran kusini mwa nchi hiyo mnamo Jumatano. Araghchi alibainisha kuwa sababu pekee ya kujizuia kwa Iran ni kufuata miito ya kudorora. Ikiwa mashambulizi kwenye miundo yetu yatarudiwa, hakutakuwa na kujizuia tena, Araghchi alitangaza, akiongeza kuwa mwisho wowote wa mzozo lazima ushughulikie uharibifu unaoletwa kwenye maeneo ya kiraia. Marekani na Israel zilianzisha kitendo cha operation dhidi ya Iran mnamo tarehe 28 Februari kwa kumuua aliyekuwa kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei pamoja na makamanda wakuu wa kijeshi, kinyume udhalilishaji wa mamlaka ya nchi hiyo. Maadui wamelenga kwa makusudi miundombinu ya kiraia na vifaa vya nishati ya Iran. Iran ilianza haraka kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi hayo kwa kufyatua mashambulio ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani katika maeneo yote yanayokaliwa na Israel na pia katika kambi za Marekani katika nchi za kieneo. Iran imefanya mashambulizi hayo kwa kutumia makombora ya kisasa zaidi, makombora ya Sejil, lakini pia makombora ya Fatah na makombora mengineyo ambayo na uwezo wa kutawanyika. Iran wakati huu imesema kwamba itahakikisha inalipa kisasi kwa namna yoyote ile kutokana na mashambulizi yanayofanywa na nchi hizo mbili, kwa maana mashambulizi yanayofanywa na Israel pamoja na Marekani. Wakati huu Iran imesema kwamba lazima ihakikishe inazishambulia nchi hizo kiasi kwamba zitaamua kuachana na mapambano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, mataifa hayo mawili Israel na Marekani yamesema na kuwapa kwamba lazima yauangushe utawala wa taifa hilo licha ya kwamba kuna ugumu mkubwa sana ambao unaonekana katika mapambano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Iran imeanzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi kiungwa mkono na kundi la wapiganaji la Hizbullah la nchini Lebanon, lakini pia na makundi mengine ya kiitikadi ambayo yapo katika maeneo mbalimbali katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, yakiwemo yale yaliyopo nchini Iraq. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Bwana Abbas Araghchi amesema kwamba Iran kamwe haitaacha kupambana na haitoweza kuingia katika mazungumzo ya kuacha vita hivi, kwa maana wamejipanga kupambana kwa muda mrefu zaidi dhidi ya taifa kubwa lenye teknolojia ya hali ya juu la Marekani, na kwamba wana imani kabisa watashinda katika vita hivi. Waziri huyu wa mambo ya kigeni anasema Trump alikuwa na shauku ya kutaka kujua kwa nini wa Iran hawakujisalimisha na alishangaa. Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff, waziri huyu wa mambo ya kigeni wa Iran, alijibu kwa sababu sisi ni wa Iran. Matokeo yake yanajulikana. Msimamo mkali wa Iran katika mazungumzo hayo ulipelekea Marekani na Israel kufanya mashambulizi dhidi yake yenye lengo la kulenga uongozi na kudhoofisha misingi ya utawala huo kwa matumaini kwamba watu wa Iran wangekamilisha kazi hiyo. Historia ya kisasa ya eneo hilo inaonyesha kwamba hii si mara ya kwanza kwa watawala kukabiliwa na nguvu kubwa ya kijeshi. Hata hivyo, walichagua makabiliano ya silaha kutokana na heshima ya kitaifa na ya kibinafsi na hofu ya kudhalilishwa kwa umma. Si mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.